فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema Allah humpa mtu mtihani kulingana na imani yake. Sasa wale wanaojisababishia mitihani wenyewe kama maradhi ya zinaa au kujitia madeni ya riba, je, hii ni katika mitihani ya Allah pia au ina thawabu au dhambi? Jawabu, kwanza inapasa ieleweke kwamba hii mitihani au haya ambayo mwenye suala kayaita ni mitihani, yani mtu aliojipatia maradhi ya zinaa au madeni ya riba, haya kwa kweli ni sehemu ya natija ya hiyo mitihani, sio mitihani yenyewe hasa, lakini ni sehemu ya natija ya mitihani. Kwa vile mtu ameshindwa na mtihani akafanya zinaa akapata maradhi ya ukimwi, waliyadhu billah, basi inakuwa yeye ameshindwa katika mtihani, hakufaulu mtihani, ndiyo natija ikawa ni yeye kusibiwa na hayo maradhi. Vile vile aliyekuwa hakujizuia na kuchukua deni la riba wakati amekatazwa kula riba na kutoa riba, basi bila shaka yatakayomkuta katika madeni ambayo anashindwa kuyalipa, hayo ni katika natija ya kushindwa ule mtihani aliopewa wa mapenzi ya mali. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mambo haya ya mali, wanawake na mengineyo yote yani katika mitihani, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, sisi hakika tumejalia vilivyomo ardhini viwe ni pambo la hii ardhi, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwape mtihani yupi katika wao atakuwa mwenye matendo yaliyo mazuri zaidi. Vile vile anasema subhanahu wa ta'ala katika surat Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati, wamepambiwa watu mapenzi ya matamanio, au wamepambiwa watu kupenda matamanio, minan nisai walbanina walqanatiri almuqantara, kati ya wanawake, watoto wanaume, kwa maana kupenda watu kuzaa watoto wanaume, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. Alqanatir inasemekana katika baadhi ya kauli ni kwamba 100,000 ya dinari, yani 100,000 dinar ndo qintar. Kwa maana kwa hivyo wamependezewa vile vile watu kumiliki malaki ya madinari katika dhahabu na fedha. Vile vile qintar ni katika mali nyingi, ndio maana ikaja vile vile hapa na katika fedha, yani wanaopenda kumiliki mali nyingi katika dhahabu na fedha. Wal khayli almusawwama, na farasi wenye alama, inasemekana wale ambao wana weupe miguuni na kwenye kipaji. Wal an'ami, na mifugo kama ng'ombe, ngamia, mbuzi. Wal harthi, na vipando, mazao. Dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab, hayo ni matumizi au manufaa ya uhai wa duniani, na Allah kwake ndiyo kuna marejeo yaliyokuwa mema. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, qul a'unabbiukum bikhairin min dhalikum, sema je, nikwambieni yaliyo bora kuliko hayo? Lilladhina ittaqaw inda rabbihim, hakika wale walio mcha Mwenyezi Mungu watapata kwa Mola wao jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mabustani yapitayo Mito chini yake, khalidina fiha, wadumu humo milele, wa azwajun mutahhara, na watapata wake waliotoharishwa, wa ridwanun min Allah, na radhi kutoka kwa Allah, wallahu basirun bil ibad, na Allah ni mwenye kuwaona waja wake na yale yote wayafanyayo. Kwa hivyo wanadamu wamepewa mitihani hii ya kupenda hayo matamanio mbalimbali yaliyotajwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wamefaulu mitihani kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kutofanya yaliyoharamishwa, basi wao watapata hayo mabustani ya peponi yapitayo mito, wakae humo milele na wake waliotaharishwa na radhi za Allah. Hao ndio waliofaulu mtihani. Lakini waliokuwa wamevamia haya matamanio bila ya uhalali, na kwa hiyo wakashindwa huo mtihani, na matokeo yake wakafikwa na maradhi mbalimbali kama ilivyokuja katika suala au misukosuko mbalimbali kutokana na kushindwa kujizuia kuchuma mali ya halali. Basi katika hali kama hiyo, hayo yaliyowasibu ni matokeo au ni sehemu ya matokeo ya kushindwa kwao katika huo mtihani. Na kwa hiyo wasimtupie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jukumu la wao kufanya hayo maasi. Maasi wamejichagulia wenyewe, na kwa hivyo wameyatenda kwa kukusudia wenyewe, hawakulazimishwa. Wao wamependezeshewa tu hayo matamanio, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu uhuru wa kuchagua kutii au kuasi. Yeye anataka wamtii Subhanahu wa Ta'ala ili awalipe mema, na anawakataza kumuasi ili wasije wakafikwa na adhabu yake. Lakini kawaachia uhuru wachague lipi wanalotaka. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, mwenye kutaka basi aamini na mwenye kutaka kufuru, lakini wote watapata jazaa yao. Kwa hivyo wanadamu wamepewa uhuru wa kuchagua, kisha wamepewa mitihani ya kupendezeshewa haya mambo yaliyotajwa. Atakayefaulu akajizuia na ya haramu akatafuta halali, huyo ndio atakayefaulu, atapata hayo mabustani yaliyotajwa ya peponi. Na yule ambaye kavamia hayo matamanio bila ya njia za halali, bila shaka atakutwa na natija ya kufeli kwake huo mtihani hapa duniani na vile vile akhira. Kwa hivyo asijidanganye mtu akasema Mwenyezi Mungu angetaka nisingefanya hivi, lakini ndio ameshataka. La, Mwenyezi Mungu hakutaka wewe ukufuru. Kweli yeye amekupa khiari, na ulipochagua mwenyewe kukufuru au kufanya maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuachia, kwa maana yeye akawa amekuruhusu madamu wewe mwenyewe umeshachagua. Vinginevyo anaweza kukuzuia. Vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuzuia usiweze kuasi pale unapotaka kuasi, lakini yeye anakuzuia anapotaka na anakuachia anapotaka Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo ukiwa umechagua maasi akakuachia kuyafanya, jukumu ni lako mwenyewe, useme Mwenyezi Mungu ndo ameshaniandikia. Vinginevyo itakuwa ni sawa na vile walivyosema wale washirikina ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadithia kauli yao aliposema Azza wa Jal, wa qala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay. Katika surat An-Nahl anasema Subhanahu wa Ta'ala, na wamesema wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, lau kama Allah angetaka tusinge abudu pamoja na yeye chochote sisi wala baba zetu, na tusingeharamisha pasi na yeye au kinyume na yeye chochote. Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghu al-mubin. Namna hivyo ndivyo waliofanya wale waliotangulia kabla yao.
Basi je, ni juu ya mitume au kuna kingine ambacho kina wapasa mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa kufikisha ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuubainisha ubainike? Kwa maana wao wametumwa kuufikisha ujumbe tu na kuubainisha kwa waliotumwa kwao, halafu khiari ni hao ya hao waliotumiwa huyo mtume, ikiwa wanaamua kumfuata au wanaamua kumkadhibisha au wanaamua kumuasi, na kwa hiyo kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mitume hawakutumwa kwa ajili ya kuwazuia watu kufanya maasi, kwa maana kuwazuia kwa nguvu wasifanye maasi. La, wao wametumwa kuwabainishia haki na kuwaonesha kwamba haya ndiyo mnayoamrishwa na haya ndiyo mnayokatazwa, halafu wamewachia wenyewe khiari, wakiwa watachagua maasi basi wamechagua kwa makusudio yao wenyewe na watahesabiwa kwa hilo. Hato weza kuwatupia jukumu mitume kwamba nyinyi hamkutuzuia. Mitume hawakutumwa isipokuwa kubainisha haki. Fahal ala rusuli illa albalaghu almubin, je, kwani kuna linalowajibikia mitume zaidi ya kuubainisha ujumbe waliotumwa kuwaletea watu? Kwa hivyo hawa hawana hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamechagua wenyewe kumuasi Mwenyezi Mungu. Na hayo waliotaja hapa kwamba tusingeabudu yani pamoja na yeye chochote sisi wala baba zetu, wala tusingeharamisha chochote, kama angetaka Mwenyezi Mungu, yanaashiria yale waliokuwa wameharamisha katika wanyama na vinginevyo, kama ilivyo katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Maida, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Yani Allah hakujalia yani mnyama yote awe bahira wala saiba wala wasila wala hamin, lakini wale waliokufuru wanamzulia Allah uongo, na wengi wao hawatumii akili. Na hapa taban inahadithiwa ada ile ya kijahili. Kwa mfano huyu bahira wanasema ni ngamia akiwatazama tumbo matano mwisho au tumbo la mwisho ni dume, basi wanampasua au wanampasua masikio kumtia alama, yani ndio maana ya bahara, kwa maana shaka. Halafu huyo ndo anakuwa ndo tayari kishapasuliwa masikio kwamba ni alama asitumike tena, hawamtumilii wala maana yake wao hawamtumilii kama kipando wala hawampakii mizigo, wanamwachia tena kwa ajili ya miungu yao. Vile vile saiba, ikiwa mtu kaenda safari akasema nikirudi salama, au kama ni mgonjwa nikipona maradhi haya, basi ngamia wangu huyu ni saiba, kwa maana nitamwachia aende nakotaka. Vile vile yani anakuwa tena hanufaiki naye kwa kumfanya kipando wala kumpakia mizigo. Na wasila wanasema ikiwa ngamia mfano kazaa jike, basi wanasema huyo ni wao. Akizaa dume wanamchinja, wanasema ni kwa ajili ya miungu yao. Lakini kama tazaa dume na jike, kwa maana kazaa pacha, watasema wasalat akhaha, yani huyo jike muunga ndugu yake dume, na kwa hivyo ile dume anasalimika hawamchinji huyo dume, huyo jike anaitwa wasila. Wala hamin, hamin wanasema ikiwa dume atazalisha mimba 10, kwa maana dume yule atazalisha mimba 10 katika majike, basi itakuwa wanasema hama dhahrahu, amesha uhami mgongo wake. Kwa hivyo wanauharamisha kwamba haruhusiwi tena yeye mtu kumfanya kipando wala kumpakia kitu. Kwa hivyo hayo yote walikuwa wakiharamisha katika wanyama wenyewe bila ya kuharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale wakasema kwamba angetaka Allah sisi tusingeabudu pamoja na yeye chochote, wala baba zetu, wala tusingeharamisha chochote. Wakawa wanamtupia jukumu la Mwenyezi Mungu kwamba yeye hakutaka au yeye ndio alotaka sisi tukafanya haya, kama Angetaka tusingefanya haya. Kwa hiyo ndo akasema Subhanahu wa Ta'ala kuondoa kwa hoja yao hiyo kwamba kwani mitume wametumwa wafanye jingine zaidi ya kubainisha ujumbe ambao wamepewa kubainisha. Hawakutumwa kuwazuia watu kwa nguvu wasiasi, wao wametumwa kubainisha ujumbe, halafu watu na khiari zao kufuata au kutokufuata. Kwa hivyo aliyechagua kufanya maasi anachukua jukumu mwenyewe, asimsingizie Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio alotaka afanye hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wamtii wasiasi, apate walipe malipo mema, na ikiwa watachagua wenyewe kumwasi basi bila shaka wajazaa'u sayyi'atin bimithliha, na jaza ya uovu ni kwa mfano wake, yani uovu vile vile. Kwa hiyo kwa ufupi mtu alikuwa amefanya zinaa akapata maradhi, maradhi yale ni sehemu ya malipo yake kwa kumwasi Mwenyezi Mungu na kushindwa huo mtihani. Na vile vile alochukua mkopo wa riba yakamkuta yani matatizo, basi matatizo yale ni sehemu ya jazaa na natija ya yeye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jukumu ni lake mwenyewe. Allah atulinde na atufanikishe kuepuka aliyoyakataza na kutenda aliyoamrisha. Wallahu a'lam.